Leo hapa niko hapa kuwapa habari nyingine njema. Nafahamu siku chache zilizopita niliwajulisha kwamba kuna ndege yetu moja tulikuwa tuna kesi kule Uholanzi ikakamatwa, ilikuwa chini ya mikono ya sheria tuseme. Bahati nzuri tumefanya mazungumzo na jambo limekwenda vizuri. Ndege yetu imerudi jana jioni, kwa hiyo iko Tanzania. Ndege yetu aina ya Airbus 220 ama A220 iko tayari Tanzania, inaendelea kuandaliwa ili iweze kuendelea na kazi zake. Kwa hiyo imerejea, chuma kimerejea, kiko Tanzania. Tunaendelea kuimarisha shirika letu na hizo ndege zingine zinakuja. Tulikuwa na zile 10 na tulikuwa tuna ndege 12, zikija na hizo tatu tutakuwa tumefikisha ndege 15, mambo yetu yatakuwa yanakwenda vizuri. Ni kweli ripoti ya CAG imeonyesha kuwepo kwa hasara kwenye ATCL. Lakini unajua shirika hili lilikuwa limekufa kabisa, ndio kwanza tumelifufua. Shirika la natamani siku moja tupate siku ndefu kabisa tuzungumze sayansi iliyopo ndani ya usafiri wa anga. Ni shirika ambalo tunaendelea kulijenga na maelekezo ambayo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameyatoa ni kuhakikisha kwanza mifumo ya uendeshaji wa ATCL iimarishwe, wigo wa biashara ya ATCL upanuliwe. Unajua huwezi kupata faida ya shirika la ndege kwa kusafirisha tu abiria kuja Arusha, kwenda Kilimanjaro, kwenda Songea, kwenda Mbeya, haiwezekani. Lazima ile wanasema economic chain ya usafiri wa anga uikamilishe, ndipo unaweza ukaona faida ya usafiri wa anga. Kwa hiyo kwa sasa hivi serikali inachokifanya kwanza ni kuongeza ndege kwenye shirika letu, tuwe na ndege za kutosha tuweze kuweza kuruka kwenda maeneo mbalimbali. Sawa. Pili, tuwe tunaweza kufikia huduma nyingi zaidi za usafiri wa anga. Mpaka sasa kabla haijaja hii ndege ya mizigo tulikuwa tunasafirisha abiria tu, lakini sasa tutaanza kusafirisha na mizigo pia. Kwa maana yake tunaongeza upana wa shirika letu kufanya biashara. Lakini faida kubwa tunayotaka kuitarajia kutoka kwenye shirika letu la ndege ni kwenye utalii. Huwezi kuzungumza kukua kwa utalii kwenye nchi yako kama huna shirika la ndege lenye nguvu. Tunataka tuwe na shirika la ndege lenye nguvu. Mtalii akija Tanzania anataka kutumia siku 5 afike Kilimanjaro, aende Songea, aende Mbeya, aende Zanzibar, aweze kufanya hivyo. Huwezi kufanya hivyo kwa siku 5 kwa kutumia magari. Kwa lazima shirika la ndege liwe na ndege za kutosha, liwe na vituo vya kutosha, kuwe na safari za kutosha, na ndio maana jitihada kubwa zimeelekezwa kwenye kuliongezea uwezo. Hizi fedha tulizosoma hapa bilioni 271.7 kwa sehemu kubwa zinakwenda kwenye ununuzi wa ndege zile ambazo tumeziagiza. Lakini shirika lenyewe linaendelea kujiendesha kwa sababu linafanya kazi vizuri kwa sasa. Hatujaanza kupata faida, lakini linafanya kazi vizuri. Watanzania wote wanaotumia usafiri wa anga watakuwa mashahidi. We chukulia leo ATCL isingekuwepo, tungekuwa tunasafiri namna gani? Maana leo hii ATCL inaruka vituo zaidi ya 15 hapa ndani ya nchi, na nje ya nchi huko viko zaidi ya 20. Tunakwenda Guangzhou, tunakwenda India, sasa tunaanza kujiandaa kwenda Afrika Kusini, tunakwenda Dubai, na sehemu maeneo mengi tunataka kwenda. Huko kote kutatuletea watalii. Watalii wakija watakuja kutuletea pesa. Kuna tafiti zimefanywa hapa, wanasema mtalii mmoja akija Tanzania anatumia kama dola 400. Hiyo ni fedha nyingi. Sasa ukipata watalii, kwa mfano takwimu zinaonesha mwaka jana tumefikisha watalii milioni 1,400,000 na kitu. Kama kila mtalii akitumia dola 400 ni shilingi ngapi? Ni fedha nyingi sana tunazipata ndani ya nchi. Na hizo fedha zote zinaingia kwenye uchumi. Kwa hiyo tunaliangalia shirika letu la ndege kama shirika la kimkakati, na ripoti ya CAG inaendelea kutuonesha kwamba tunahitaji kufanya vizuri zaidi kwenye shirika letu, kuliboresha liendelee kufanya vizuri. Na kwa kweli tangu limeanza ni kweli lina rekodi hasara kwa sababu ziko nyingi, lakini hasara hii inaenda inapungua na ufanisi wa shirika unaongezeka sana. Matarajio yetu tunataka ATCL iwe moja kati ya mashirika makubwa katika Afrika yanayotoa huduma za utalii. Tutafika huko, tukifika huko tutapata faida nyingi kwenye utalii na kwenye biashara na uwekezaji.